Yes, karibu Mike X Crypto Hub. Karibu darasani, sehemu ambapo tunajifunza teknolojia ya cryptocurrency na blockchain, bila kusahau artificial intelligence ya Royal Q. Naitwa Mike, ni mentor na trader wa Mike X Crypto Hub. Usisahau ku like, share na subscribe our channel ili tuweze kuwafikia watu wengi zaidi na kila video tunayoweka ikufikie kwa urahisi. Leo nitakuelezea tips tano ama vitu vitano muhimu katika your Royal Q. Nitakuelezea terminologies muhimu tano muhimu sana kwenye Royal Q. Terminology ya kwanza ni first buy in amount. Terminology ya pili ni margin call limit. Terminology ya tatu ni the take profit ratio. Terminology ya nne ni take profit callback na terminology ya tano ni margin configuration. Ukizielewa vizuri, biashara yako kwenye Royal Q itakuwa salama na yenye mpangilio. Usiache kusubscribe channel hii kwa masomo mengi zaidi. Let's do this. Okay, let's start with first buy in amount. First buy in amount ni nini? Wengi tumekuwa tukikutana nayo hii kwenye our Royal Q, but hatuelewi vizuri first buy in amount inamaanisha nini. First buy in amount kwa Kiswahili ni kiasi cha kwanza cha kununua. Kiasi cha kwanza cha kununua. Your first buy in amount. First buy in amount ni kiasi cha kwanza cha kununua. Kiasi cha kwanza cha kununua. Hii ndiyo hela ya kwanza ambayo boti yako ya Royal Q itatumia kununua coin mara tu ikianza kufanya kazi. The time una activate your trading, ile pesa ya kwanza, kile kiwango cha kwanza, ile amount ya kwanza ambayo inaanza kuingia sokoni tunaita first buy in amount. Your first buy in amount, mtaji wako wa kwanza. Let's say nimenunua coin fulani, labda nimenunua ADA USDT. Sasa kabla ile ADA haijapump wala haijashuka chini, sawa, kile kiwango cha kwanza ninachoingia nacho sokoni ndio tunakiita first buy in amount, kiwango cha kwanza cha kununua. Hii ndiyo hela ya kwanza ambayo roboti ya Royal Q itatumia kununua coin mara tu ikianza kufanya kazi. Mfano nimeweka dola 15, my first buy amount dola 15. So nimekuja kwenye Royal Q yangu hapa, then nikaja hapa kwenye my strategy settings maybe, and then nikaweka my first buy in amount, let's say hapa nikaweka first buy in amount 15. Hii sehemu hapa means what? Inamaanisha Royal Q atatumia dola 15 kununua coin husika ninapo activate trades. The time anasubiri kuona market ita pump au market itashuka chini ili afanye kitu tunakiitaga martingale strategy, buying at different price and selling at once. So tunaposema kuhusu first buy in amount ni ile kiasi cha kwanza roboti anatumia kununua unapofungua oda yako kabla market haijashuka ama market haijapanda. So this is all about first buy in amount. Shortly kabisa, nimalizie kwa kusema first buy in amount, kiasi hiki kinawakilisha mtaji wako wa kuanzia, sawa? First buy in amount, kiwango hichi kinawakilisha mtaji wako wa kuanzia, ndicho kitakachowasha biashara yako ya kwanza kwenye coin, ndicho kitakachoanza unapokuwa umeplace trade yako. Kwa hiyo ukiweka first buy amount 10, unapo activate trade yako itaanza kwa dola 10 kununuliwa coin husika. Unapoweka first buy amount 20, itatumia dola 20 kuactivate trade husika. So this is all about first buy amount. The second terminologies ambayo ni muhimu sana na wengi tumekuwa hatuielewi vizuri ni margin call limit. Margin call limit. Margin call limit, hii sehemu hapa ni sehemu ambapo unaweka namba. Sasa wengi tumekuwa tukijaza bila kuelewa ina maana gani. Sawa? Margin call limit hii inaonyesha idadi ya mara roboti wako atakwenda kununua coin husika soko likiwepo linashuka. Tumeshasema kwamba our Royal Q inafanya kitu tunakiitaga martingale strategies. Maana yake tunanunua katika bei tofauti tofauti, Tunakuwa different price, different price, alafu tunauza katika bei moja, once price, sawa. Kwa hiyo soko linapokuwa linashuka, ile idadi ya mara ambapo unakwenda kumtuma roboti wako bana, soko linaposhuka nenda kanunulie mara nne according to my capital ambayo ninayo kwenye whether my spot or future wallet. Sasa ile idadi ya mara ndio tunaita margin call limit. Kwa mfano nikiweka margin call limit 7, nikasema mimi nataka margin call limit yangu iwe 7. What does it mean? Nikiweka margin call limit 7 inamaanisha boti inaweza kuongeza oda mara 7 bei ikiwa inashuka. Means soko linapokuwa lina drop, from where nilipopata ile my first buy in amount, Royal Q chini huku atanunulia mara 7 katika bei tofauti tofauti soko likiwa linashuka. Sawa, eh? Hiyo tunaita margin call limit, margin call limit, margin call limit. Kiufupi kabisa, hii ndiyo inayokuokoa kwenye hasara kubwa, eh? Margin call limit, umuhimu wa margin call limit unakuokoa kwenye hasara kubwa kwa sababu boti inanunua zaidi coin zinapoporomoka. Sawa, eh? Kwamba coin umeingia first buy amount yako katika hili eneo, then soko likaanza kudump chini, sawa. Kwa ili usiwe katika hasara, roboti anazidi kununua katika bei ya chini, ambalo ili zoezi la kununua katika bei ya chini linasaidia kupunguza kitu tunakiitaga average price, wastani wako wa manunuzi. Average price inasaidia kupunguza average price kuwa sawa na current price. Kwa hiyo ni rahisi kufikia trigger price. Margin call limit amongst of important terminologies. Kiufupi margin call limit, idadi ya mara ambapo roboti wako atakuwepo akinunua soko linapokuwa linashuka mara baada ya ile oda yako ya kwanza ambayo tumeielezea na kuita first buy in amount. Hope imekaa poa hiyo. Okay, another terminologies, important terminologies tunaita the take profit ratio, ama inaitwa whole position take profit ratio. Hii hapa, what does it mean, take profit ratio? Kwa Kiswahili nasema ni kiwango cha kuchukua faida. Sawa, kiwango cha kuchukua faida, the take profit ratio. Hiki ndicho kiwango cha kuchukua faida. Tunaposema kwamba our Royal Q, hii ni automation bot, ni automation bot. Sasa kuna hii settings ambayo naita the take profit ratio, hii sehemu hapa ambayo imekaa katika mfumo wa asilimia, sawa. Hii ina maana gani? So ninaposema kuhusu take profit ratio, take profit ratio, my TP, hii ni asilimia faida utakaoipata kwenye kila trade yako, sawa. Kwa mfano unaposema naweka take profit ya asilimia 2, maana yake nini? Utapata asilimia 2 ya mtaji wako, sawa, ambao umeingia sokoni katika trade husika. Maybe umeingiza dola 1,000, sawa. Kwa hiyo unapoweka asilimia 2, market inapopump to 2% itakwenda kukupa profit ya asilimia 2, sawa, even if wewe mwenyewe uko umezima simu ama haupo online. That's why tunasema Royal Q ni automation bot. So the take profit, hii ni asilimia faida utakayoipata kwenye kila trades ambayo unakuwa unaingia. Kwa hiyo mimi nikija hapa and then nikaweka my take profit nikaweka mbili, nikaweka my take profit, sorry for inconvenience. So nikija nikaweka take profit, labda mimi nataka take profit yangu nipate mbili, kwenye hii sehemu hapa nataka nipate take profit ya asilimia 2. Maana yake nini? Kwamba soko itakapo pump, roboti atanipa asilimia 2 ya kile kiwango ambacho kimeingia sokoni, sawa, eh? Kwa nikiweka pia asilimia labda 1.3, maana yake soko itakapo pump roboti atanipa asilimia 1.3 ya kile ambacho nimekiweka sokoni. Shortly tunasema the take profit hiki ni kiwango, ndicho kiwango ambacho utapata faida. Kiwango hiki ndicho kinakuonesha faida unayoitarget kwa kila trade ama kwa kila mzunguko wa trade yako husika. Sawa, eh? The take profit ratio, kiwango hiki ndicho kinakuonesha faida unayotarget kwa kila mzunguko. Kwa kila mzunguko. Wengine wanasema kwa nini naweka faida ndogo, naweka take profit ndogo ndogo? Kwa nini mimi nisiweke take profit tu 20, asilimia 20? Why? Wengine wanasema kwa nini mimi nisiweke take profit asilimia 40? Tunaweka take profit ndogo ndogo kwa nini, eh? Kwa sababu ya faida ndogo ndogo zenye uhakika za mara kwa mara. Sawa? Tunaweka take profit ndogo ili tu ensure Faida ndogo ndogo zenye uhakika za mara kwa mara, sawa? Kwa mfano, let's say mimi nikaweka take profit yangu hapa 1.5%. Maana yake nini? Nitapata faida ndogo ndogo lakini zenye uhakika, lakini continuously kwa mwendelezo. So sometimes faida 5% huenda kwa siku isifikiwe, lakini faida 1% kwa siku inaweza kafikiwa hata mara 10, mara 20 and continuously. Hiyo ndio importance of take profit ratio. Take it, learn it, na uichukue kwenye kufanya practice ya trade zako. Another important terminologies ya muhimu sana ni ile ambayo tunaita the take profit callback. Take profit callback, hii hapa chini hapa, the whole position take profit callback. Wengi tumekuwa tunaiona lakini hatuelewi what does it mean, ama tumekuwa tukikalili tu. Wengine wanakuja hapa anaweka 0.01 without understanding what does it mean. 0.01 inamaanisha kitu gani? Sawa. Kwa hiyo take profit callback, the whole position take profit callback, hii ina maana gani? Sasa tunaposema TP callback, TP callback inamaanisha nini? TP callback ni kiwango cha kurudi kabla ya kuuza. Sawa? Kiwango cha kurudi kabla ya kuuza. Kiwango cha kurudi kabla ya kuuza. Kiurahisi zaidi na kwa lugha rahisi tunasema hii ni margin ambayo bot inasubiri badala ya faida ya kiwango ambacho wewe unataka kufikiwa. Sawa? Niseme mfano mrahisi, nimeweka asilimia yangu ya faida ambayo mimi nataka, I want to get only 2%. Sawa? Nataka nipate 2%. Kwa nikaja hapa nikaweka my take profit ni 2.0%. Sawa? Alafu take profit callback hapa chini nikaweka 0.01. Sawa, maanake nini? Faida yangu mimi ya 2% inapofikiwa, faida yangu mimi ya 2% inapofikiwa, maanake soko lime pump kutoka kwenye my entries ya first buying amount mpaka hapa kwenye 2%. Roboti haitouzia hapo. Ndio maana tukasema kwamba take profit callback ni kiwango cha kurudi kabla ya kuuza. Kwa hiyo ninapo set kiwango changu cha kurudi mimi ni 0.01, maana yake nini? Roboti atasubiri soko baada ya kufika kwenye 2% lishuke chini kidogo kwenye asilimia 0.01, yani lishuke mpaka kwenye asilimia 1.99. Hapa ndo roboti atauza. Sawa, hapa ndo roboti atauza. Kwa hiyo take profit callback hii inalinda faida zako zisipotee. Hii inalinda faida zako zisipotee. Kuna uwezekano mkubwa market ikapump, kama mimi nimeweka asilimia zangu 2, lakini market ikapump from my entry point here mpaka 10% bila kushuka hata kidogo, means ninafaidika na zile 10%. Kwa hiyo take profit callback ipo kwa ajili ya kulinda faida yangu, ipo kwa ajili ya kulinda my take profit ratio. Sawa, kwa take profit callback inalinda faida zako zisipotee. Sawa, kwa boti hauzi kwa haraka. Take profit yako inapofikiwa, boti haifungi trade kwa haraka, ila anasubiri ishuke chini kidogo kwenye asilimia ambayo wewe umeweka, kwenye take profit callback ambayo wewe umeweka, ndio boti atafunga trade in order to secure your profit. Kwenye video inayofuata nitaelezea faida na hasara za kuweka take profit ndogo na kubwa. Don't miss. Subscribe ili uwe wa kwanza kupata video ninayokuwa niki-upload. And the last but not least ni terminology ya margin configuration. Important terminologies. Terminology ya muhimu sana. We call it margin configuration. Margin configuration hii sehemu hapa. Margin configuration hapa, ambapo nikiingia hapa ndani nitakutana na structure kama hiyo hapo. Sasa leo sitoelezea kwa undani huku, nitaelezea hapa nje tu kwamba hii terminology ya margin configuration inamaanisha nini. Hii terminology ya margin configuration ina maana gani? Sawa? In Swahili word tunasema margin configuration ni mpangilio wa uongezaji wa mtaji, mpangilio wa uongezaji mtaji, mpangilio. Sasa nimeshasema kwamba mimi first buying amount yangu hapa nimeweka first buying amount yangu mimi nimeweka 10. Mtaji wangu ambao nao labda niweke hapa mtaji wangu mimi ambao nao ni dola 100, dola 100 capital, dola 100 capital, sawa.
Dola 100 capital, dola 100 capital, and then nikasema first buy amount yangu naweka 10, margin call limit zangu mimi nataka niweke 4 tu peke yake. Sawa, maana yake ni sasa kwamba nimeshaweka first buy amount ya dola 10. Maana yake kwenye wallet yangu mimi, whether wallet ya spot ama wallet ya future, nimebakisha dola 90 kama mtaji. Sawa? Alafu nikaweka margin call limit zangu mimi ziwe 4, maana yake niwe na manunuzi manne soko linaposema lishuke from my this first buying amount. Sasa haya manunuzi yangu manne nayapangilia sehemu gani? Ndio nakuja kuyapangilia kwenye sehemu tunapoitaga margin configuration, ama ni mpangilio wa uongezaji mtaji. Sawa. Kwa hiyo hii sehemu ya margin configuration sasa ndio inapokuja hii sehemu ndio nakuja kuyapangilia haya manunuzi yangu ya mara nne ambayo nimeweka kama soko likisema lishuke. Sawa. Soko linaposema lishuke, sasa hii sehemu ya margin configuration ndipo napokuja kupangilia haya manunuzi yangu ya mara nne. Sawa. Soko linaposema okay, soko limeshuka, maana yake nini sasa? Manunuzi yangu haya mara nne nakuja kuyapangilia kwenye hii sehemu. So nikiweka hapa 4, nikija hapa kwenye margin configuration nakuta viboksi vinne. Umenipata hapo? The same case nikija kuweka hapa margin call limit nikasema mimi nataka soko likishuka ninunue mara 5. Sawa. Nikija hapa kwenye margin configuration nakuta viboksi vitano. Let's say nifanye hivi, ninunue mara 5. Nikija hapa nakuta viboksi vitano hivi hapa. And the same case nikisema mimi nataka ninunue mara 6 soko likiwa linashuka, ninunue mara 8, mara 8. Nikija hapa nitakuta mipangilio 8. Sawa, so margin configuration hii inakupa control ya jinsi boti yako inavyoongeza mtaji, na ndipo unapopanga mikakati yako ya kuhimili kushuka kwa soko. Amongst the important umuhimu mkubwa wa margin configuration ni sehemu ambayo inakupa control ya jinsi boti yako ya Royal Q inavyoongeza mtaji, lakini muhimu zaidi ni kwamba inakupa hii sehemu ndipo ambapo unapanga mikakati yako ya kuhimili kushuka kwa soko. Tunavyojua kwamba trading is all about risk. Hakuna ambaye ana asilimia 100, whether umepewa signal ama umefanya analysis mwenyewe binafsi, sawa. So sehemu ambapo unakuwepo unajipa mikakati yako ya kuhimili kushuka kwa soko ndio sehemu tunapitaga margin configuration. Margin configuration, margin configuration. Hii sehemu ambapo ninakwenda kupanga mikakati yangu ya kuhimili kushuka kwa soko. Lakini umuhimu mwingine mkubwa wa hii sehemu ya margin configuration hapa ni sehemu ambapo ninakwenda kuweka strategies according to my capital. Sawa, sehemu ambapo ninakwenda kuweka strategy, nakwenda kuweka strategy accordingly to my capital. Labda mimi nina dola 100, siwezi nikaweka setting za dola 1000, hapana. Maana yake lazima niweke settings zangu za dola 100 au less than. Sawa, kwa hii sehemu ya margin configuration ni sehemu ambapo inakwenda kutuongoza sisi kuweka strategies kutokana na mtaji wetu. Hii ndio umuhimu wa hii sehemu ya margin configuration. Hope tumeelewana vizuri sana. So terminology hizi tano ambazo tumejifunza kwa pamoja, terminology ya kwanza ni first buy in amount, terminology ya pili ni margin call limit, terminology ya tatu ni take profit ratio, terminology ya nne ni take profit callback na terminology ya tano ni margin configuration. Margin configuration. Terminology hizi ni miongoni mwa terminology tano muhimu sana kwa wewe trader wa cryptocurrency ambaye unatumia artificial intelligence ya Royal Q. So ukizielewa hizi vizuri sana, biashara yako kwenye Royal Q itakuwa salama na yenye mipangilio sahihi, na hutoona mambo ambayo yakienda kinyume na vile ambavyo wewe unataka. Hutoona mipangilio mingine ama hutoona mambo yakienda kinyume na wewe vile ambavyo umepanga. Kuna mwingine akwambia boti yangu imetumia dola nyingi kuliko ambavyo mimi nimetaka. Kwa hiyo unapozielewa hizi na unapoziweka vizuri, utaona kila kitu kitakwenda katika mpangilio sahihi.
Video inayofuata nitakwenda kuelezea faida gani ya kuweka first buy amount kubwa, kuweka margin call limit kubwa, take profit kubwa, callback kubwa na namna gani ya kuseti margin configuration kutokana na kiwango cha mtaji ambacho unacho. So nitaelezea faida na hasara, lakini pia nitaelezea umuhimu ama namna gani unaweza ukaseti hizi margin configuration vizuri kutokana na kiwango cha mtaji ambacho unacho. So usisahau kusubscribe, kushare channel hii kwa masomo mengi zaidi. Naitwa Mike X, ni trader na mentor wa Mike X Crypto Hub. Have a nice time.